Mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM na nitaingia na hiyo tiketi ya ODM kwa sababu lazima niendeshe legacy ya Raila Odinga na lazima nisimame na maoni yenye alikuwa nayo kabla akufe. Ndio vitu mingi sana Raila Odinga aliniambia. Ni vile sasa hii bado mimi si MP, siwezi ongea kwa media kwa sababu zingine zafanya nipotee, zingine zafanya nikuwe na mambo mingi, lakini nikishakuwa MP kwa vitu nitaongea huko mbele. Ndio nimekuambia lazima nikuwe, juu hata Raila Odinga alijua na alitaka ya kwamba nikuwe MP 2027.
Maybe.
So nitakuwa watu wananiambia story ya pesa. Pesa iko, watu watanipea bwana. 50 60 million iko, watu wataweka.
Bado pesa uko nayo.
Wataweka hiyo pesa, wataweka. Na mimi bado ni mkora bro. Mimi ni mkora. My friend. Ndio nitakuwa MP 2027. Leo naambia wengine wanafikiri ni mchezo. Mimi nitakuwa MP na watu wakutarajia mimi pale kwa National Assembly.
So to hope ukishakuwa MP, because tunaona unaenda kuchukua, tunakuombea.
Unaona? Yeah.
To hope siku moja utakuwa president.
Ha?
After kukuwa MP ya to hope siku ingine utakuwa president.
Yeah.
Nauliza ukishakuwa MP, because tunakuishia the best ukuwe MP.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa president to hope hapo mbele ikikuja.
Kitu ya kwanza mimi nikikuwa MP najua nitakuwa kwa meza ya kuamua nani nakuwa president 2032. Nitakuwa kwa hiyo meza. Usiponiweka kwa hiyo meza, meza itavunjika. Mimi bro, mimi najijua. Na najua spirit ya Raila Odinga aliweka ndani yangu. Na najua mimi ni nani. It's a matter of time. Unajua Messi alikuwa mzuri na Ronaldinho aliona yeye kwa academy na akasema wewe utasumbua. Mimi pia Raila Odinga kabla ya kufa alishaniambia wewe iko kitu uko nayo. Nani walitoka na Raila Odinga nje wa kwanza? Iko mtu hata historia ya Gen Z wote. Nani alianza maandamano? Ni mimi. So, na hiyo wakati kila mtu aliogopa Ruto sana, wacha sasa hii. Watu waliogopa Ruto zaidi na nilitoka nje, my friend. So, mimi nasema ya kwamba after Ruto kumaliza term yake ya mwisho, mambo itakuwa huko mbele. Mimi sijui, but ile ya muhimu sana ni kujitrust, kuamini Mwenyezi Mungu na wewe ujiamini. Mali ulifikia shule, mali ulimalizia shule ama mali ulifikia, hiyo sio kitu. Kitu iko ni wewe mwenyewe ujitambue na uamini kitu unataka kwa hii maisha, then uta succeed. Lakini ukikuwa eti unakaa unasema eti yo sikuweza sijui nini, hiyo ni upuzi. Au kuweza aje? Kama mama yako alikufa akiuza busaa, wewe sema utafungua baa kubwa bana. Ama utafanya hiyo biashara, utakuwa pilot na una depend na vile unajituma. Hata nyinyi wenyewe hapa, kwani mwezi kaa kwa Citizen ama MTV, kwani mkosea nani? Hata kama sura ya Willy ni mbaya, sura yake ni mbaya kwa sababu anakula kibaki na analala late.
Adui ni njaa.
So watu wengi hata social media wale wananipiga sasa kwa sababu ile wanauliza, oh, Gaucho amesoma wapi? Anapewa hiyo kazi kama nani? Kwa sababu wajiamini, wanaona wale watu wa ghetto wanafaa tu wapige makofi na waang kwa gari ya waheshimiwa.
By the way, umeongelea swala la masomo na kuna watu nimepita mahali wakisema Gaucho hajasoma, inakuwaje amebahatika kwenye hii nafasi ambayo amepewa.
Yeah. Sasa mimi nauliza, inasemekana mpaka leo Wakristo wanasoma story ya Solomon. Solomon alisoma shule gani, university gani? Uniletee. Then kama Solomon hakusoma, then tusiwahi kusoma kitabu ya Solomon. Tuwachane nayo. Tutafute wale wanafanya master.
Baba tachoma.